Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika ulimwengu wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Ni matumaini yangu kinachoendelea katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii, wewe ni moja kati ya mashahidi ambao wanafahamu hicho kitu. Moja ya kitu kikubwa ambacho kiligusa akili za watu wengi sana ni ishu ya Konde Gang pamoja na H Baba. Sasa mambo yamekuwa mengi sana na H Baba tayari yuko Dar es Salaam na aliahidi kuzungumza na waandishi wa habari, lakini akatupiga chenga, ila amesema atakuwa live kwenye Instagram, I mean kwenye YouTube channel yake na atazungumza mambo yote ambayo alistahili kuyazungumza. Hayo sisi hatuhusu, lakini kubwa zaidi ni moja kati ya kitu kilichosemekana kwamba kumbe yeye kwenda pale ilikuwa ni lengo moja tu, kuwachanganya WCB, lakini yeye bado yuko Konde Gang na ni familia ya Konde Music Worldwide, huku wengine wakimhukumu kwamba anajipendekeza Konde Music Worldwide, hawamuhitaji, hawahitaji mtu snitch. Lakini kauli ya H Baba moja kwa moja kathibitisha kwamba yeye ni mwanafamilia wa Konde Gang na amerejea Konde Gang. Hii inakuja muda mfupi mara baada ya kuanza kuposti nyimbo za Harmonize, lakini pia akaanza kuposti baadhi ya matukio ambayo yalifanyika akiwa Konde Music Worldwide. Lakini hakuishia hapo tu, aliposti mpaka shows za Harmonize. Moja kati ya show ambayo aliiposti ni ile show ya Harmonize ambayo anatakiwa kuifanya pale Mwanza, lakini nyingine aliposti wimbo ambao ni wimbo wa Attitude ambao alifanya yeye Awilo Longomba pamoja na Harmonize, afu akaandika caption inayosomeka stop, simu yangu imepona, asanteni sana mlioiombea dua, simu yangu ikapona. Kesho nitaongea, siachi hata punje. Namba yangu ni hiyo hapo, akaiweka wazi kwa ushauri au mawazo nipigie moja kwa moja. WhatsApp namba ni hiyo hapo, akaiweka wazi kabisa. Na anasema Konde Gang Family, jeshi la mtu mmoja, tukuze muziki wetu. Poleni sana kwa mlioumia, pia mlionitukana na wapenda sana. Sasa moja kati ya vitu ambavyo viliweka mtihani mkubwa sana kwa H Baba ni hiyo post yake ambayo aliiweka akicheza ama akifanya wimbo wa Harmonize, ili hali inajulikana kabisa yeye hayuko tena pale Konde Music Worldwide. Haikuishia hapo, moja kati ya interview ambayo ameifanya ndugu yangu King Paul TV na moja kati ya watu wa jirani sana na H Baba, alisikika H Baba mwenyewe akizungumza kabisa kwamba yeye ni team da, I mean, ni team Konde Gang na yeye atabaki kuwa timu hiyo siku zote. Ni nini amekisema? Hiki hapa.
Familia au sio mwanafamilia?
Sasa wao wanataka kujua kwani wao sasa walinijuaje?
Aha, ndo hapo sasa ndio kitu kwamba kumbe walikujua kwamba wewe ni mwanafamilia wa Konde Gang.
Mimi najulikana kabisa ni mwanafamilia.
Wa Konde Gang for everybody.
Mimi ni mwanafamilia, tuko yani sijui nisemeje, yani sisi ni family, ni family ambayo haiwezi kuyumbishwa wala kuyumba. Hiyo ni family.
Sawa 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 bwana.
Hiyo ni family, haiwezi kuyumbishwa.
Na kitu chochote.
Ni Konde Gang for everybody.
Sawa sawa.
Mwijaku pacha wangu, yani tumekuwa pacha. Wawili, mtu hapa Mwijaku hapa H Baba. Unasema?
Walikuwa wanataka wajue eti H Baba ni mwanafamilia au sio mwanafamilia.
Sasa wao wanataka kujua kwani wao sasa walinijuaje?
Yes, hii ni moja kati ya kauli ya H Baba akithibitisha kabisa. Kauli hii imekuja kuacha midomo wazi sana baadhi ya mashabiki na watu ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa katika sehemu ya upande wa H Baba. Nikumbuke tu kwamba H Baba ni moja kati ya watu ambao siku za hivi karibuni alimsifia sana Diamond Platnumz na kuisifia sana Wasafi, huku pia wengi wakimuhusisha moja kwa moja kwamba kuna uwezekano mkubwa akajiunga na Wasafi. Sasa tayari amesharudi Konde Gang na Dhahiri kwamba yeye ni mwanafamilia wa Konde Gang mwanzo mwisho. Nadhani wengi umesikia sauti hiyo ya H Baba kabisa, na pia amezungumza kwamba Mwijaku ni ndugu yake na atabaki kuwa ndugu yake kabisa, ni pacha wake wa kudumu. Sasa hii imekuja kuleta contradiction kubwa sana, watu wanashindwa ku pick up kwamba yuko upande gani mwamba. Na moja kati ya vitu ambavyo huenda labda amevizingatia ni kwamba kulikuwa na kelele nyingi sana, watu wakisema yeye H Baba ni mtu ambaye ana kipaji kikubwa sana, hatakiwi kujihusisha na mambo ya utimu na stuff kama hizo. So jambo la msingi kwake ni kukaa na kuendelea kufanya muziki, na huenda ndo ushauri aliochukua kwamba yeye asiwe na timu yoyote, aendelee kusapoti vya kwao. So moja kati ya kitu ambacho amekifanya ni kwamba yeye atabaki kwa familia Konde Gang, lakini pia inaonyesha dhahiri hawezi kuacha kumsapoti Diamond Platnumz. Hii inawezekana kabisa, inawezekana kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo wengi wanaviomba na tunatamani vitokee ni kuona support inakuwa kubwa kwa wasanii wetu wa ndani, kwa sababu wanafanya vitu vikubwa sana, lakini misaada ama support inakuwa ndogo kutokana na huu timu, kwa sababu kila mtu anawaza kuwa na timu yake, kila mtu anawaza mimi nitakuwa timu fulani, mimi sijui nitamsupport fulani na stuff kaa hizo. So moja kati ya vitu ambavyo ni muhimu sana kuzingatiwa ni hivi ambavyo kwa namna moja ama nyingine H Baba anakuja kuviweka wazi. Ndugu mpenzi mtazamaji, hebu tujulishe, unadhani WCB watakuwa katika wakati gani? Na wengi tunafahamu leo ni siku ya mahaba ndi ambayo moja kati ya watu walioalikwa ni H Baba. Na kwa nini amealikwa? Kwa sababu jina la H Baba halikuwahi kutajwa Wasafi, wala halikuwahi kuwa jirani Wasafi, isipokuwa limetajwa na kualikwa mara baada ya kuonekana dhahiri kabisa anaikandia upande wa pili. Hapa tunakuja kuelewa kabisa kwamba game yetu ili uweze kuwin basi ni lazima uside upande mmoja kati ya hizi mbili, kitu ambacho si kizuri kabisa. Mwijaku anacheza na Konde Music Worldwide, anacheza na Kings Music, lakini pia Wasafi anakula mkataba kama kawaida. Hizo ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine tunatakiwa ukifanye, kwamba mziki mzuri lazima tuusifie, hizi personal interest zetu tuziweke pembeni. Lakini watu wengi wanasema moja kati ya vitu ambavyo huenda vimemrejesha H Baba ni show ya Mwanza, kwamba labda kama alikuja kwa ajili ya kusign basi kakubaliwa ama kapewa shavu ya kwenda kuperform huko Mwanza, kwa sababu kwenye listi ambayo ilikuwa imetolewa yeye hakuwepo kabisa. Na moja kati ya vitu ambavyo walikuwa wanasema inaweza ikawa ni surprise, inaweza ikaonekana ni ile moja kati ya shows ambazo zitafanyika hapa Tabata shule, kwamba jina la H Baba linaweza likatokea baadaye kama surprise. So watu tusizungumze wala tusizungumze maneno mengi kwamba H Baba yuko wapi, anafanya nini. So hii inaweza kawa ni sehemu moja hapo ya yeye kusimama na kuzungumza wazi kabisa kwamba hayuko upande wowote wala hafungamani na upande wowote ule wa timu ya namna yoyote ile. So hii ni shout out kwa H Baba, hongera, amefanya maamuzi sahihi kabisa, kwa sababu moja ya vitu ambavyo wengi walikuwa wanahofia ni juu ya usalama wake kwamba atakuwa upande gani, lakini tayari ameshachagua kuwa mwanamuziki kama Nyoshi El Saadat alivyomwambia kwamba yeye alikuwa ni mwanamuziki mkubwa ambaye hahitaji kuwa sehemu yoyote ile ya timu, kwa sababu muziki lazima uendelee. Maoni yako ni muhimu, sehemu ya comment dondosha hapo nami nitapita nao moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere. Usisahau kusubscribe na turn on notification kwa kuhit kengele hapo, lakini pia kwa kushare na ndugu jamaa na rafiki. Asante, chao.